Guys, nimekuletea makala mapya kutoka 974, wanaume kutoka Kenya ambao walipata kazi kupitia agent, waliweza kusafiri mpaka 974 mjini Doha, Qatar. Na hivyo basi walikuwa wamekuja kwa minajili ya kufanya kazi, na kati ya wale wote waliokuja sita, mmoja alikuwa amekuja kama security alivyoamua na agent, na wale watano walikuwa wamekuja kama cleaners. Walipofika hapa, maajabu, wale waliopokea ama ile kampuni ambao waliambiwa wanaingia, wote walichukuliwa na wakaekwa kama constructors, yani watu ambao wanaenda construction areas, wale mijengo, kufanya kazi za mijengo ambao tunapata kuna hostile condition kule nje. Na hivyo basi wakakataa ile kazi kwa sababu wanasema walilipa commission ya pesa nyingi in a way that hawasingekubali kufanya zile kazi ambazo wale maagent waliwaahidi ya kwamba wanakuja wanafanya. Na walipokataa kufanya hizo kazi, wakatafutiwa mahali pa kukaa kwa muda, na pale mahali walipokuwa wametafutiwa pa kukaa kwa muda wakabidi watolewe pia, kwa sababu walikuwa hawalipi na hawana pesa za kulipa. Sana kuwekea hii video fupi uiangalie ama uwasikize, alafu baadaye tuongelelee hili swala.
Yetu ili tuweze kupata msaada wa kazi kamili ambayo tulikuja kufanya, maana kazi ambayo kampuni ina deal nayo ni tofauti na ile ambayo sisi tuliapply tangia tukitoka Kenya. Kwa hiyo kufikia sasa tumeambiwa tuondoke na tujaribu kupata mawasiliano na agency ambayo ituleta hapa ili tusaidike. Tumeongea na agency wetu na agency akajibu kwamba hakuna msaada wote ambao anaenda kutupatia, yeye hana pesa na hakuna mahali popote ambapo anatupeleka. Sisi ni Wakenya na kama unavyoona hakuna mtoto hapa, sisi ni watu wazima, tuko na familia, tuko na majukumu. Kuna watu ambao tumewacha huko Kenya wanatutegemea na wanafikiria labda kwao, kwa mafikira yao ni kwamba sisi tuko kazi na tunafanya kazi, ila tumekuja hapa tumekaa na hali ni kama vile unavyoiona. Tunaondoka na hatujui mahali ambapo tunaenda, na hii kampuni haitutambui kulingana na visa ambazo tuko nazo. Wamechukua passport zetu wakascan, wakakuta kama kuwa hiyo visa haialternate na hii kampuni. Agency yetu amekataa, akiwa ni Bilal, amekataa akasema yeye hana msaada wote ambao anaweza kutupatia, ila sisi kama kuna kazi iko kwenye hii kampuni tufanye, ambayo hiyo kazi haiko, ambayo sisi tulilipa commission na agreement zote ambazo ziko katika ofisi yake hazisomi hii kazi hii kampuni, wala hatukuwa na maelewano kama hayo. Kwa hiyo sisi tunahitaji na tungeomba msaada wowote ule, kama ni kutoka hapa turudi nchi yetu, tuende tukutane na familia zetu, maana tunapata shida hapa, hakuna chakula, hatuna vile tunaweza kupata mawasiliano na jamii zetu na familia zetu, na hawa familia yetu wanatarajia kwamba sisi tuko kazini, labda penginepo kuna pesa ambazo wanatarajia sisi tuwe tunawapatia msaada kwao ambao haipo. Kwa hiyo tunaomba sana msaada wote ule ambao tunaweza kupokea, maana tunapoondoka hivi saa hizi tunaondoka, hakutakuwa na network, hatuna wifi, hatuna venye tutasaidika sasa kutoka hapo. Kwa hivyo ikiwezekana hiyo video isambae haraka iwezekanavyo, tuweze kupata msaada wetu na familia zetu mahali popote penye mpo, mjue kwamba sisi yetu kwamba tuko kazi, aliwaji kutuleta huku, lakini hali ni kama vile ambavyo ilivyo, tushafukuzwa na kudhibitisha kwamba tumefukuzwa, kuna video ambayo itaambatana na hiyo kuonesha kwamba yule Campos ashatutoa hapa na ametuambia hatutambui kamwe. Kwa hivyo turudi kwenye agency tusaidie, ambapo agency imekataa pia, na tuko na all evidence ya agency kuonesha kwamba agency wamekataa. Kwa hiyo sisi tunaondoka, na ikiwezekana kama ni msaada wote tupate haraka iwezekanavyo, kwa sababu tunaondoka na hakuna wifi hapa mahali ambapo tunaelekea.
Labda nikiongezea tu kwa yale mwenzangu ambayo ameweza kuyazungumzia ni kwamba imekuwa hali ngumu sana tangu tumefika sehemu hii na tumepitia changamoto mbalimbali. Tumepatana na watu ambao hawana roho za kiubinadamu, kwamba imefika hatua sasa ni kwamba tunalazimishwa kufanya kazi ambayo Sio kazi ambayo ilikuwa katika hali makubaliano yetu. Na tumejaribu kule, tumejaribu kung'ang'ana hiyo kazi ndani ya siku 5 tumeenda kule, lakini tukaangalia hata hali ya safety katika hiyo kazi hakuna. Mmoja wetu huyo alianguka katika shimo na akaumia. Na katika ile hali tukajaribu kuongea na hao, tukamwambia huyu mwonaje ameumia. Wakasema huyo hata kama ataumia, yeye hata akirudi kwa accommodation akilala hakuna pesa atalipwa. Kwa hivyo lazima yeye aendelee kupambana ili aweze kulipwa kulingana na zile siku zenye atakuwa anaingia kazini. Kwa hivyo sasa sisi tumepata mtihani, ni hali ngumu, akili zetu hivi zinaenda mbio, huku ni nchi ya watu na hawa ni Waarabu. Kwa hivyo tunaomba sana mtusaidie kwa mawazo, kwa ushauri na pia hata kwa maombi yenu. Vile vile pia nilikuwa nimejaribu kuwasia wenzangu kwamba tusitoke sehemu hii tu, kwa sababu tukitoka sehemu hii tutakuwa hatujui tunaelekea wapi. Kwa hivyo ikiwa hasa kwa sababu Kambozi vile amekuja akasema tutoke, ni kuashiria kwamba akirudi tena leo labda atarajia au hatatupata hapa. Kwamba akitupata hapa sasa itabidi yeye aite polisi, na akiita polisi sasa itabidi sasa sisi tujieleze kwa polisi na tuone vile tutasaidika. Kwa hivyo tunaileta kwenu kama Wakenya wenzetu, katika hii hali ni mtihani na mtusaidie. Hayo tu.
Guys, nataka tuseme tu, we need to talk something here na tuelimishane. Wewe kama una dada, una kaka, una mtu yoyote kutoka Kenya na unajua wazi kabisa unamtafutia kazi ni Qatar, na unajua ya kwamba wewe ndio unafaa utoe pesa ama mwenyewe ndio unafaa atoe pesa. Kama kazi ni ukweli, kama kazi si ukweli, unaweza ukajua wewe mwenyewe kupitia Google kwa simu yako ya mkononi tu. Unaweza angalia tu hiyo visa, na once ukishalipa hata kama ni half amount kwa agent, kwa sababu maagent wengi watakwambia ulipe half amount ndio ili visa iendelee kuwa processed. Unaweza ukalipa hiyo half amount. Once ukishalipa ile half amount, kama visa iko kweli processed ya Qatar, unaweza ukaiangalia kwa Google wewe mwenyewe hata bila kumuuliza agent, kupitia namba yako ya ile passport. Kuna mahali hapo mtu anaweza nifuata nikamuelezea ambaye ako karibu kusafiri kuja Qatar. For those guys who want to come to Qatar ambao wameambiwa sasa ya kwamba visa zao ziko under process, you can approach me, nitakuelezea ama nitakuonyesha jinsi gani unaweza ukaangalia hiyo, na unaweza angalia hiyo process na utaona kabisa hapo kwamba ile visa iko under process. Na kama visa iko under process, there's visibility ya wewe kuona hapo ya kwamba ni kazi gani unasafiria ama ni kazi gani na kufanya utoke Kenya kuja huku. So kama ile visa imeandikwa pale vizuri ya kwamba unakuja kazi ya cleaner, make sure that umekubali ya kwamba unakuja kazi ya cleaner toka huko Kenya. Usikuja hapa alafu ukasema sikuwa nimejua kwamba nakuja kazi ya cleaner wakati visa yako imeandikwa cleaner. Kama unakuja kazi ya security, make sure that ile visa yako imeandikwa vizuri ya kwamba unakuja na kazi ya security. Usifike hapa alafu ukaanza kuambia mtu mwingine ya kwamba sikuwa inajua ya kwamba visa yangu ama mimi nakuja hapa kwa sababu ya kazi ya security, kwa sababu visa imeelezea vizuri professionalism. Professionalism imeandikwa hapo, na hiyo professionalism imeandikwa kama wewe ni house worker, kama wewe ni gardener, kama wewe ni merchandiser, kama wewe kila kitu iko hapo, kila kitu imeandikwa hapo. So sitarajii mtu leo nisikie amekuja Qatar alafu anaanza kulalamika kwamba sikuwa inajua kwamba nakuja na kazi hii, wakati ulikuwa na visa yako mkononi, kwa sababu hakuna venye unaweza ukapita airport mpaka usubmit visa yako. That meaning visa yako uko nayo mkononi, unaweza ukasoma. Na kama hauna uwezo wa kusoma, uliza basi yule ambaye anaweza kusoma kusomea, kwambia kwamba unasafiri Qatar kwa sababu ya kazi ya A B C D. Tusikubali kudanganywa. Sasa hii agent akikudanganya ama mtu akinikujia akiniambia ameliwa pesa na agent, mimi nitamuita huyo ndo mjinga wa kwanza. Kwa sababu gani? Watu wengi sana wameelezea zile siri ambazo maagent wanatumia kukula pesa za watu, lakini hamtaki kusikiza. Mnaona kambe kama mnadanganywa, mnaona kambe kama hampendwi, mnaona kambe kama yani watu hawatakii mazuri msafiri. Mwisho wa siku stori zote mimi nimefanya video karibu 4-5 za kuelezea how vile agent wanakula pesa za watu bila kujua. Mara nyingi tumeongelea hizo vitu, lakini hamtaki kusikia.